Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kuweza kuona mwezi mpya ambao Mungu amekupatia kama zawadi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa namna ambavyo Mungu amekulinda tokea tulipoingia mwaka huu mpya, lakini tulipoanza mwezi wa kwanza haukuwa mwezi rahisi, kwa sababu ndio mwezi wa kwanza katika mwaka mpya, lakini pia lilikuwa ndio lango la mwaka mpya. Kwa kuna mambo mengi tulikutana nayo, kuna vitu vingi tulikutana navyo. Inawezekana kuna wengine walipita katika mazingira magumu, walipita katika dhoruba, walipita katika vita, walipita katika changamoto, walipita katika matatizo, lakini bado Mungu akawa upande wao, bado Mungu akawasaidia, bado Mungu akawatetea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, kwa sababu katika mwezi huu wa kwanza ziko nguvu za Mungu ambazo zimekusaidia kufika hapo ulipofika. Iko neema ya Mungu ambayo imekuhifadhi. Wakati mwingine ulikata tamaa, ulichoka, lakini Mungu akasimama akakutia nguvu. Wakati mwingine ulihisi ya kwamba kana kwamba uko peke yako, lakini Mungu akakutia moyo ya kwamba yupo pamoja nawe katika maisha yako. Mpendwa unayenitazama, tumeingia mwezi mpya, mwezi wa pili, mwezi ambao Mungu ametupa neema kuweza kuona. Nami nimelichagua neno hili likiwa ni neno litakaloenda kutuongoza katika mwezi huu wote wa pili, likiwa limebeba neema ya kipekee ambayo Mungu ameiweka neema hiyo kwa njia ya neno hili. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari ule wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Nitarudia, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Wakati ninamwomba Mungu kwa habari ya mwezi wa pili, Mungu aliachilia ujumbe huu na akaniambia kwamba mwezi huu wa pili ni mwezi uliobeba neema ya furaha na amani ya Mungu kwa watu wake. Kuna watu waliteseka kwa muda mrefu sana. Kuna watu walipita kwenye shida kwa muda mrefu sana. Kuna watu walipitia katika hali ngumu kwa muda mrefu sana. Kuna watu walipita kwenye mabonde kwa muda mrefu sana. Kuna watu hata tulipoanza mwaka mpya kwao waliona kama ni mwaka ule ule tu ulioisha, kwa sababu ya yale matukio waliokuwa nayo mwaka jana yaliendelea bado kutokea kwenye mwaka huu wa 2025. Mungu ameliachilia neno hili kwenye maisha ya hao watu, kwenye maisha ya wewe mtu ambaye unanisikiliza na kunitazama, kwenye maisha ya wewe mpendwa ambaye muda huu unanitazama pale ulipo, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni nyumbani kwako, iwe uko sehemu yoyote ile, Mungu ameachilia neno hili, neno hili ambalo limebeba neema ya furaha na amani. Anasema, ila Bwana Mungu wangu, Bwana Mungu wako amekupa wewe amani leo hii kila upande, si sehemu moja tu, kwenye kila upande kwenye maisha yako Bwana ameachilia amani, Bwana ameachilia furaha. Inawezekana kuna mahali palikuwa pana kusababishia uwe na huzuni, Bwana ameweka amani pale. Inawezekana nyumbani kwako, Bwana ameweka amani kwenye nyumba yako. Inawezekana familia yako, kuna kipindi familia yako ilikuwa inasumbuliwa sana, kuna shida nyingi sana, kuna mateso mengi sana. Kuna wengine wanapita kwenye familia ambazo ndani yao kuna mambo mengi magumu, lakini Mungu ameachilia neno hili ya kwamba anaachilia amani kila upande. Kwenye kazi inawezekana kulikuwa na vita sana, kazi hiyo ikakusababisha usiwe na amani, kwa sababu ulikuwa unapita kwenye kipindi kigumu sana hapo kazini, lakini hata hapo kazini Bwana ameituma amani yake. Kwenye hilo eneo la biashara Bwana ameituma amani yake.
Hapo unapoishi Bwana ameituma amani yake. Pale unapofanyia kazi Bwana ameituma amani yake. Na jambo la mwisho anasema hakuna adui, hakuna adui, lakini pia wala hakuna tukio baya. Maana yake nini? Hakuna adui atakayefanikiwa na hakuna tukio baya litakalotokea katika maisha yako. Hata kama maadui zako wamekusudia na wamepanga baya likupate katika mwezi huu wa pili, lakini hilo baya Mungu hatoliruhusu litokee katika maisha yako. Hii haimaanishi ya kwamba hawako watu wanaokupangia mabaya katika mwezi wa pili. Hii haimaanishi ya kwamba hawatatokea watu wa kutengeneza mipango mibaya kwenye maisha yako. Watatokea, wataitengeneza hiyo mipango mibaya, watakuwazia mabaya, na inawezekana watakusema hata kwa mabaya, lakini mabaya yao Mungu hayatayapa kibali hayo mabaya yaweze kutokea katika maisha yako. Kwa nini? Mungu ameachilia neema hii, anasema hakuna adui wala hakuna tukio baya. Ninakuombea katika mwezi huu wa pili ukawe ni mwezi wa amani na furaha katika maisha yako. Bwana achilia amani na furaha katika maisha yako. Kwenye hiyo kazi Bwana achilia amani na furaha. Hiyo biashara Bwana achilia amani na furaha. Kwenye hiyo familia Bwana achilia amani na furaha. Lakini Bwana hawaondoe maadui zako waliojipanga dhidi yako, waliojipanga kupigana nawe, waliojipanga kukuzuia usifanikiwe, waliojipanga kuhakikisha ya kwamba unaanguka. Kuna watu wengine wamekutabiria anguko kwenye maisha yako katika mwezi huu wa pili, lakini nataka nikutangazia kwamba kila aliyekutangazia anguko litokee katika maisha yako atashangaa kukuona unaendelea kusimama na hautaanguka katika jina la Yesu Kristo. Waliokupangia mabaya kupate kwenye eneo lolote lile, waliokutengenezea ubaya ili kuondoe maisha, hawataona uhai wako unaondolewa. Wataendelea kuona Mungu anaendelea kukubariki, afya njema, Mungu anaendelea kukupatia uzima na uhai katika maisha yako. Mungu atakusaidia. Mwezi huu wa pili ni mwezi uliobeba neema ya furaha na amani na raha. Mungu anawaambia wana wa Israeli kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 33, anawaambia kwamba nitaenda pamoja nanyi, lakini mimi nitawapa raha. Usijali mtu wa Mungu. Inawezekana unajiuliza mwezi wa pili itakuwaje? Nitaendaje? Nitafanyaje? Mambo mbona ni magumu? Vitu mbona haviwezekani? Unaona pengine hata hayo mapito ambayo unayapitia yamekuwa ni endelevu. Bwana anayaondoa mapito yako na Bwana anakutia moyo unapowaza utaendaje. Yeye anakujibu kwanza, ataenda pamoja nawe. Lakini katika kwenda pamoja na Bwana, Bwana ameahidi kukupa raha. Katika mwezi wa pili Bwana atakupa raha. Inawezekana miezi iliyopita kwenye mwaka ulioisha haikuwa miezi ambayo ilikupatia raha na amani. Inawezekana hata mwezi wa kwanza ulipoanza haukupata raha na amani, lakini mwezi wa pili utapata raha na amani. Kuna kicheko utakachokipata katika maisha yako, kuna furaha itakayozaliwa ndani ya moyo wako. Hata wale ambao walikuzoea kukuona unalia hawataona tena machozi yako. Macho yako yatabubujikwa na machozi ya furaha na si machozi ya huzuni. Uso wako utachangamka tena, kwa sababu moyo wako Mungu anauburudisha katika mwezi wa pili, kwa sababu moyo wako Mungu anaachilia amani katika mwezi wa pili. Ninatangaza pale ulipo, kama kuna jambo lolote ambalo lilikuwa linakutesa kwa mwezi ulioisha na mwaka ulioisha, ninatangaza jambo hilo mwisho wake ni leo. Tunalifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tunafungulia furaha, tunafungulia amani, tunafungulia vicheko kwenye maisha yako, tunafungulia kufanikiwa kwenye maisha yako, tunafungulia kuendelea mbele kwenye maisha yako. Furaha ya Bwana, amani ya Bwana ikuzalishie mafanikio, ikuzalishie utajiri, ikuzalishie kicheko kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana pale ulipo. Mimi ninakutakia amani tele na furaha na raha katika mwezi huu wa pili. Ukafanikiwe uingiapo, ukabarikiwe uingiapo na utokapo, ukalindwe utokapo na uingiapo. Nguvu za Mungu zitembee pamoja nawe, na hakuna adui wala hakuna ubaya, hakuna tukio baya litakalotokea. Inawezekana kuna watu walikuwazia kufa, hawatakuona umekufa, wataendelea kukuona bado upo hai, kwa sababu Mungu ameachilia neema hii. Mungu anamwambia Mtume Paulo ya kwamba neema yangu ya kutosha. Neema ya Mungu ikutoshe katika mwezi huu wa pili.
Neema hii ambayo imebeba furaha na amani na vicheko ikutoshe wewe katika maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ninakutakia heri ya mwezi wa pili na nakutakia mwezi wa pili uliojawa furaha na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, amen.